Gentlemen, hit them up with this one.
Mara ya mwisho Afro Nation, waandaji wa matamasha makubwa ambao huwajumuisha zaidi wasanii kutokea hapa Afrika na wasanii wachache kutokea nchini Marekani, Jamaica na kadhalika, waliachia listi ya wasanii ambao watahusu huko Portugal. Hiyo itakuwa ni Julai mosi, 2 na 3 mwaka 2022, na kuongeza P Square kama guest artist katika tamasha hilo, huku wakijumuika pamoja na Burna Boy, Chris Brown kutokea nchini Marekani, Wizkid, Megan Thee Stallion kama lead artist na wasanii wengine wakiwa ni Beenie Man, Pedro, CK, Dadju, Diamond Platnumz, Innoss'B na wasanii wengine tu ambao wanatokea hapa Afrika, hasa kwa nchini Nigeria pamoja na South Africa. Sasa kabla ya mwezi Julai kufika na kufanyika kwa tamasha hilo kwa Portugal Julai mosi, Julai 2 na 3, mwezi March Afro Nation wana hold tamasha jingine ambalo linawajumuisha wasanii mbalimbali kutokea hapa Afrika huko Puerto Rico. Hiyo itakuwa ni March 24 na 26 kwa mwaka huu. Lead artist kwenye tamasha hili ni Burna Boy, Megan Thee Stallion, Wizkid pamoja na P Square kama guest artist. Na kutokea hapa Afrika Mashariki, Eddy Kenzo ndio msanii pekee ambaye ameweza kupata mashavu kwenye tamasha hili. Kutokea nchini Tanzania hakuna, na wasanii wengine ambao pia watajumuishwa ni pamoja na Afro B, Busiswa, CK, Focalistic, King Promise, Kafi, Cranium, Naira Marley, Omah Lay, Olamide, Oxlade, Patoranking, Patrice Roberts, Rema, Ruger, Shenseea, Stonebwoy, Tekno, Tems, Wande Coal pamoja na Yemi Alade. So hiyo ni upande wa Puerto Rico na Eddy Kenzo ndio msanii pekee ambaye anayewakilisha East Africa kutokea Uganda kuhusu kwenye tamasha hili la Afro Nation Puerto Rico. Ukitazama idadi kubwa wasanii ambao wanahusu hapo, wasanii wengi kutokea Nigeria wameweza kupata nafasi kwenye tamasha hili. So kabla ya mwezi Julai kuwakilishwa na Diamond Platnumz huko Portugal, Puerto Rico, Eddy Kenzo atahusu, hiyo itakuwa ni mwezi March. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.